Kwa furaha, maana leo kuna jambo lingine zuri zaidi. Maana Mungu ni Mungu anayetoa mambo mazuri mazuri. Haleluya. Mwambie mwenzako kaa mkao wewe wa kupokea mengine kutoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Inawezekana umekaa kwenye hicho kiwango, umekaa mpaka umeona sasa imetosha. Unasema nimekaa hapa vyatosha. Haleluya. Unatamani kwenda kwenye hatua nyingine, unatamani kwenda kwenye kiwango kingine. Vibali vimetoka, imani ile ndogo unayo, ni wakati wa wewe kwenda kwenye kiwango kingine. Uko tayari Yesu akushike mkono akuvushe kwenda kwenye kiwango kingine? Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye leo anakwenda kutoka kwenye kiwango chake na kuingia kwenye kiwango kingine. Ninaongea na mtu ambaye Yesu anamvusha leo. Ninaongea na mtu ambaye anakwenda kushikwa mkono na Yesu na kumpeleka kwenye kiwango kingine, maana anasema Yesu, hapa yatosha. Hichi kiwango kimetosha. Ninataka kwenda kiwango kingine. Ninaongea na mtu ambaye anataka kwenda kwenye kiwango kingine asubuhi ya leo. Haleluya. Mwingine anasema huu utukufu, utukufu, Mungu nipandishe utukufu wa juu. Hebu nipandishe kwenye utukufu, maana Bwana unatoka utukufu kwenda utukufu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anapandisha utukufu wake asubuhi ya leo. Haleluya. Anakwenda kwenye utukufu mwingine. Amen. Kuna mtu anakwenda kwenye utukufu mwingine. Haleluya. Kuna mtu anapandisha utukufu wa juu zaidi. Haleluya. Mimi sijui unataka kiwango gani kipande. Labda unasema biashara yangu kiwango chake ni kidogo, Bwana naomba kiwango changu kipande. Sijui unataka kiwango gani kipande. Labda unasema huu mshahara ni mdogo, Bwana pandisha kiwango cha mshahara wangu. Mimi sijui unataka kiwango gani kipande. Yamkini unasema hii amani yangu ni kidogo, pandisha kiwango Bwana. Pandisha imani yangu Bwana, kiwango hiki na kile kipande. Bwana, huduma yangu kiwango chake bado kiko chini, ninaomba ukipandishe Bwana. Leo ndio siku Bwana aliyoifanya na kiwango kinakwenda kupanda katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu anasema imetosha kukaa kwenye hicho kiwango. Sasa nitakwenda kukupandisha kiwango kingine. Uko tayari kupanda kiwango kingine? Si una vibali vyako mkononi. Vibali vinapandisha viwango wewe. Haleluya. Kama ulikuwa una nyumba ukapewa kibali cha kujenga ukajenga nyumba, kiwango chako kimeongezeka. Amen. Ninaongea na watu wenye imani ya kusema na yakawa mahali hapa. Haleluya. Ile imani ya kusema ni anamwambia ukisema usisumbuke, sema neno inakuwa. Ninaongea na watu ambao wanasema ili neno likisemwa ni la kwangu, litakachosemwa kimekuwa, kitakachosemwa kimetendeka, kitakachosemwa kinaonekana. Ninaongea na watu wenye imani ya namna hiyo mahali hapa. Haleluya. Leo Yesu anataka kupeleka mtu kwenye kiwango kingine. Mungu anataka kupeleka kwenye kiwango kingine. Haleluya. Ili yale mambo yako ya duniani yawe kama mbinguni. Si unajua kwenye sala ile Baba yetu inasemaje? Inasemaje? Yafanyike duniani kama. Inawezekana wewe uko nyuma miaka 10, leo Yesu anataka kuvusha uende sawa sawa, utali ya mbinguni na duniani vitali pamoja. Ninaongea na mtu ambaye mambo yake yanakwenda kutali, yani duniani na mbinguni vikae sawa sawa. Kuna mtu anasema mimi hiyo imani ninayo, Bwana yavute yote mpaka vilingane. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako leo ndio ile siku. Mwambie leo ndio ile siku. Yesu anaenda kunivusha na kunipeleka kiwango kingine. Yesu anakwenda kunivusha na kunipeleka kiwango kingine. Haleluya. Haleluya. Unaamini? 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 Kama unaamini sema naamini katika jina la Yesu. Naamini katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Neno la Mungu linasema ukiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, utaambia mlima hama, nenda pengine. Ninaongea na watu ambao leo wanakwenda kuhamisha mambo yao kwa imani. Wanaenda kuyahamisha kwa imani. Haleluya. Unaenda kusema wewe, biashara yangu ninakuhamisha kutoka kwenye mtaji wa 500,000 kupeleka milioni, na inakuwa katika jina la. Ninaongea na watu wenye imani za kuhamisha leo. Ninaongea na watu ambao wanakwenda, ukienda viwango vingine manake imani yako lazima ikuhamishe kwenda kiwango kingine. Haleluya. Haleluya. Sema leo naenda kiwango kingine. Mwambie mwenzako ninakwenda kiwango kingine. Ninaenda kiwango kingine. Ninakwenda na Bwana kiwango kingine. Unajua Yesu wakati mwingine anasikitika sana maana hatumtumii ipasavyo kutupeleka kwenye viwango. Haleluya. Haleluya.
Leo anataka imani zikae mkao wa kukamata, mkao wa kusema leo ninavuka. Leo ninavuka. Leo lazima nipige hatua kwenda sehemu ya nyingine ya juu zaidi. Hapa imetosha. Labda kama wewe hapo ulipo umezoea hapo. Maana kuna watu wengine wanazoelea hapo walipo, alafu wanarizikia hapo hapo. Anasema hapa hapa ndio kwa kwangu, hapa hapa ndio kwa kwangu. Kama wewe ni mmoja wako basi wewe kaa pembeni. Ila kwa wale ambao hawajarizika wanasema Bwana nataka kwenda hatua zaidi ya juu. Hii ni kwa ajili yao siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu tunajua tunaimba wimbo yote yote kwa Yesu. Yaani leo tunamwambia Yesu yote yote, nina surrender. Nina surrender yote. Mimi nataka kimoja tu, nipeleke kiwango kingine. Nina surrender kila kitu, nipeleke kiwango kingine. Ninaongea na watu ambao wamekaa mkao wa kusarenda kwa Bwana ili wakwende Yesu awapeleke kwenye viwango vingine. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kwenda kusema kwa imani, tuvivushe. Tuambie vitoke kule, kama alivyosema utaambia mlima toka, ng'oka uende. Na sisi tunaenda kuambia kile unachotaka ukiambia. Unajua hatuviambiagi, ndio maana hata having'oki vikaja. Haleluya. Hatuviamuru, lakini imani kidogo inaweza kaambia mlima ng'oka uende pale na ukang'oka. Kumbe ile lilikuwa ni agizo kwetu sisi wana wa Mungu kwamba tunaweza tukahamisha mambo na tukayaleta kwenye maisha yetu. Haleluya. Unaweza ukayahamisha ukayaleta kwenye maisha yako. Unasema wewe ninakuamuru toka pale, njoo hapa kwa imani yangu, na ikawa. Ninaongea na watu wenye imani kubwa za kuhamisha milima hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hao ndio Mungu anawataka tuhamishe mambo, tuhamishe vitu, tuhamishe, hamisha, hamisha, hamisha. Ukiona wewe hii ramani nimeshaihamisha kwenye kiwanja changu, hii ramani nitaijenga hii, umeiangalia sasa, hii nimeshaihamisha hii. Na unaihamisha kwa imani, utashangaa Bwana kibali unacho mkononi atatengeneza njia, utashangaa mambo yamekaa vizuri, wateja wamekuja, madili yamekuja, tenda zimekuja, hela imekuja, ama ramani umeshaihamisha kwenye kiwanja chako inaonekana pale. Ninaongea na watu wanakwenda kuhamisha leo. Ninaongea na watu wanakwenda kuhamisha jamani. Ninaongea na watu ambao wanakwenda kuhamisha jamani. Haleluya! Mwambie mwenzako Yesu atakuvusha leo. Yesu anataka kukuvusha, kukupeleka kiwango kingine. Leo ndio somo letu linasema hivyo. Yesu anataka kukuvusha akupeleke kiwango kingine. Haleluya! Na anakwenda kukuvusha katika jina lake takatifu. Amen. Maana amekusudia hivyo na atafanya hivyo kwa sababu unaamini hivyo katika jina la Yesu. Amen. Kiwango kipya ndio maisha mapya, ndio upya huo, upya, kiwango kingine, kingine, unakwenda hatua nyingine, unaenda utukufu mwingine, unaenda maisha mengine, biashara yako inakuwa nyingine, ndoa yako inakuwa nyingine, kazi yako inakuwa, kila kitu kinakuwa kingine, lakini kwenye utukufu ulio wa juu zaidi, sio wa chini au wa pale pale, unapanda juu katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaamini. Maana Mungu wetu ni Mungu anatutoa from glory to glory. Haleluya. Cha msingi kubali ushikwe. Mwambie mwenzako kubali ushikwe mkono na Yesu. Mwambie kubali ushikwe na mkono wa Yesu. Alafu usiwe muoga ukuchukua hatua. Haleluya. Mwambie usiwe muoga kuchukua hatua. Yesu akishakushika mkono akakwambia twende, twende. Haleluya. Maana yeye ni njia, kweli na uzima, anajua njia iliko. Anajua pa kukupeleka ili viwango vyako viende vikafike sasa na vile viwango vya mbinguni. Amen. Tunakwenda kusoma somo letu leo kupitia kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza mpaka 12 na kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza mpaka wa 12 na kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Haleluya. Nitaanza kusoma kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume.
Haleluya. Mpaka hapo mi habari yangu inaanzia hapo kwenye namba 3 sasa. Huko wengine tutasema, lakini tunaanzia hapo. Namba 3, mstari wa 3. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenye pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao, toka Engedi mpaka Eneglaim. Patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Haleluya! Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoka matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Haleluya, haleluya! Hiyo ilikuwa ni Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza mpaka 12. Twende kwenye Ufunuo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo katikati ya njia kuu yake. Na upande huu na upande huu wa mto huo ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Amen. Amen. Mwambie mwenzako Yesu atakuvusha leo.
Yesu atakuvusha leo.
Atakupeleka kiwango kingine. Atakupeleka kiwango kingine.
Atakupeleka kiwango kingine.
Kuna mtu ameshaanza kushuka mkono tayari na Yesu kwa ajili ya kupelekwa kiwango kingine.
Amen.
Haleluya. Tunaanza na Ezekieli 47 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tunaona hapo anasema, baadaye akanileta mpaka kwenye lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Haleluya. Hivi tukisemaga maji tunakuwa tunazungumzia nani? Tukisema maji tunamzungumzia nani? Maji ni alama ya nani? Roho Mtakatifu. Anasema akaletwa mpaka kwenye lango la nyumba. Ukisoma huko nyuma, ili nyumba inayozungumziwa ni hekalu la Mungu. Haleluya. Haya ni maji ambayo yalikuwa yanatoka hekaluni. Maji yanatoka hekaluni, na unaona anasema upande wa kusini wa madhabahu. Kama nilivyosimama hapa, nasema yale maji Kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki. Mashariki ni huko eh? Mashariki akatoka upande wa mbele wa nyumba, upande wa mashariki, nayo maji yakashuka kutoka chini upande wa kuume wa nyumba kupitia kusini kwenye madhabahu. Haleluya! Hayo maji, sema hayo maji. Sema hayo maji. Sema kama mimi ninavyosisitiza, sema hayo maji. Maji ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Maji ni Roho Mtakatifu. Nimekwambia Yesu anakwenda kukuvusha kwenda kiwango kingine. Kazi ya kukuvusha, yeye anakwambia mimi nataka nikuvushe. Mtenda kazi pamoja nasi ni Roho Mtakatifu, anataka kuvusha mtu. Haleluya. Anasema ndipo akanileta nje ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule, sema na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000. Sasa hapo huyu Ezekiel yuko kwenye maono, yuko kwenye maono na huyo ndio anamuonyesha hayo maono. Na hayo maono mimi leo nakwambia ndio maono yako wewe ya kukupeleka kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu yuko kwenye maono hapa? Kuna mtu yuko kwenye maono ya kuvuka viwango vingine? Kuna mtu yuko kwenye maono ya kuvuka viwango vingine? Basi yule mtu akamchukua Ezekieli akampeleka mpaka yale maji yalitiririka kutoka kwenye hekalu yakapita madhabahuni yakaanza kutengeneza. Yalikuwa ni mengi hayo yalikuwa, hem tuone. Akamchukua hatua ya kwanza, sema hatua ya kwanza. Akapima dhiraa 1000. Akapima dhiraa 1000. Yaani kutoka pale alipokuwa kwenye kingo akapima dhiraa 1000. Dhiraa moja kwa kipimo ni sawa sawa na sentimita almost 46 mpaka 50. Sentimita 46 mpaka 50. Kwa hiyo tuchukue ipi, 46 au 50? Ipi namba nzuri? 46. Aya, tuchukue 46. Dhiraa moja ni sawa sawa na sentimita 46. Hapa amesema akamvusha, akapima dhiraa 1000. Dhiraa ngapi? Kwa hiyo 1000 mara 46 unapata na ngapi? 46,000. Haleluya. Haleluya. Tuna hesabu kidogo, hata kwenye Biblia kuna hesabu eh? Sawa? Kwa hiyo ile dhiraa anasema akamvusha maji akapima dhiraa 1000. Yule aliyekuwa ameshika kipimio akapima dhiraa 1000. Dhiraa 1000 ni sawasawa na sentimita 46,000 ambazo ni tutumie 50 eh? Okay. Ni sawasawa na sentimita 50,000. Sentimita 50,000 sawasawa na mita ngapi jamani? Mita moja ni sawasawa na sentimita 100. Mita 500. Haleluya. Haleluya. Ni sawasawa na mita 500. Kwa hiyo tunasema kwamba yule mtu akapima mita 500. Mita mia ngapi? Mita 500 sawasawa na kutoka hapa mpaka wapi? Viwanja, kwa hiyo ni rahisi kwa sababu tunapenda mpira. Viwanja vitano.